Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump umesitisha kuandaa mpango wa suluhu la Ukraine ili kutafuta maoni kutoka kwa washirika wa Ulaya, gazeti la Daily Telegraph limeripoti likinukuu vyanzo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mjumbe maalum wa Marekani kwa ajili ya Ukraine na Urusi Keith Kellogg hivi karibuni aliwaambia wanadiplomasia wa Ulaya kwamba atasikiliza maoni kuhusu sura ya makabiliano yoyote ya amani na ni nini serikali nyingine zinaweza kuchangia katika mchakato wa amani. Aliahidi kufanya mazungumzo hayo na mawaziri wakuu na marais kutoka muungano wa NATO katika hatua ambayo itawahakikishia wale wanaohofia kufungiwa nje ya mazungumzo na Washington, gazeti hilo lilisema. Kellogg alisema atafichua vipengele vya mpango wa amani katika mkutano wa usalama wa Munich nchini Ujerumani wikendi hii, kulingana na gazeti hilo. Telegraph inaelewa kuwa hii itakuwa ofa ya kuendelea kuungwa mkono kijeshi kwa Kiev badala ya kupata rasilimali ya ardhi adimu ya Ukraine. Ripoti hiyo ilisema wazungu ambao walifanya mazungumzo na Jenerali Kellogg walihakikishiwa kwamba Washington inataka kuimarisha mkono wa Ukraine katika mazungumzo yoyote yajayo na Urusi. Trump hapo awali alielezea matumaini kuwa makubaliano ya kutatua mzozo nchini Ukraine yatafikiwa hivi karibuni. Vile vile, mpango wa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu suluhu la Ukraine bado haujawa tayari na hautawasilishwa wiki hii ama katika mkutano wa mawaziri huko Brussels au katika mkutano wa usalama wa Munich. Shirika la habari la ANSA limeripoti likinukuu vyanzo vyake huko Brussels. Shirika hilo limekariri kuwa mkuu mpya wa Pentagon Peter Hegseth kwa mara ya kwanza atahudhuria mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO mjini Brussels baadaye wiki hii, wakati makamu wa rais JD ataongoza ujumbe kwenye mkutano wa usalama Munich. Mjumbe maalum wa Marekani kwa Urusi na Ukraine Keith Kellogg, kulingana na chanzo hicho, anatarajiwa kutembelea makao makuu ya NATO si mapema zaidi ya nusu ya pili ya Februari na atafanya mikutano wakati mpango uko tayari. Mwenyekiti wa mkutano wa usalama Munich Christoph Heusgen alisema awali kwamba matakwa yake ni kwamba kongamano hilo litaeleza mpango wa kusuluhisha mzozo nchini Ukraine. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vimekuwa vikiuza silaha zilizopokelewa kutoka Marekani kwa mashirika ya madawa ya kulevya Mexico ambayo wanayatumia wakati huo dhidi ya Marekani. Mwandishi wa habari wa Marekani Tucker Carlson amesema kwenye mahojiano na Kanal Daniel Davis, ukweli ni kwamba wanajeshi wa Ukraine wanauza asilimia kubwa hadi nusu ya silaha tunazowatumia. Nusu, na sifikiri juu ya hili. Najua kwamba kwa kweli sio uvumi, na wanaiuza na mengi yanaishia na kwa makampuni ya madawa ya kulevya kwenye mpaka wetu. Kwa hiyo huu ni uhalifu. Wanafahamu kikamilifu mashirika yetu ya faida hii. Unadhani CIA hainufaiki na hili? Siwezi kuthibitisha hilo, lakini ninaamini kwamba tunatuma silaha hizi kwa Ukraine, mabilioni ya dola, na zinaibiwa na kuuzwa kwa maadui zetu halisi. Hapo awali Carlson alisema kuwa jeshi la Ukraine linauza karibu nusu ya silaha wanazopata kutoka Marekani katika masoko ya kimataifa ya watu weusi, na wanaishia katika baadhi ya matukio katika magenge ya madawa ya kulevya huko Amerika Kusini. Huo ni ukweli na unaweza kuzinunua, na nilizungumza na mtu ambaye alinunua silaha kwa kweli, aliongeza. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa mafanikio makubwa yamepatikana katika mchakato wa suluhu la mzozo wa Ukraine. Kupitia Fox News anasema, nadhani tumepata maendeleo makubwa katika wiki iliyopita. Tunashughulika na Warusi na tunashughulika na wa Ukraine. Nadhani kutakuwa na kitu. Mwisho kumnukuu. Je, kutakuwa na matokeo gani? Watu watazidi kuangalia matokeo yake. Rais huyo pia wa Marekani anasema kuwa mafanikio makubwa yamepatikana kwenye mchakato wa suluhu la mzozo wa Ukraine. Anasema, nadhani tumepata maendeleo makubwa katika wiki iliyopita. Tunashughulika na Warusi, tunashughulika na wa Ukraine. Nadhani kutakuwa na kitu, alisema kwenye mahojiano na Fox News. Kiongozi huyo wa Marekani aliulizwa iwapo angeweza kuleta pande zote mbili za mzozo kwenye meza ya mazungumzo. Anasema, nadhani itatokea, alijibu. Trump kwa mara nyingine tena alionyesha kutofurahishwa na ukweli kwamba Ulaya hutumia kwa Ukraine chini sana kuliko Washington, ikiwa na maana kutuma misaada huko. Marekani ipo kwenye zaidi ya dola bilioni 300, pengine 350, na Ulaya inatazamiwa kupata bilioni 100. Anasema tupo katika zaidi ya mara mbili, labda hata mara tatu ya walivyo. Joe Biden kipindi cha nyuma ilielezwa kwamba hapaswi kamwe kuruhusu hilo kutokea. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.